Matumizi ya dawa ya Clean Master. Haya matumizi yanatofautiana kulingana na matibabu husika.
Ndio.
Wale ambao wanapunguza uzito wana matumizi yao, lakini ni haya haya isipokuwa kuna maelezo ya ziada. Kwa hiyo nitaeleza matumizi ya kiujumla ya dawa ya Clean Master. Kwa wewe mteja wetu ambaye umepokea dawa zako na katika dawa zako ndani yake umeona kuna dawa imeandikwa Clean Master.
Master.
Je, utatumiaje dawa hii? Dawa hii matumizi yake ambayo unatakiwa utumie kwa ni maziwa fresh. Unachukua maziwa fresh uchemshe, maziwa fresh uchemshe ujazo wa kikombe kimoja au ujazo wa glasi moja au ujazo wa mils 250 au kwa maana ya ujazo wa robo lita. Kwa hiyo uchemshe maziwa fresh ya kima hicho yalichemka vizuri tu ambayo yanafaa kwa kunywa. Baada ya hapo uchukue kijiko kizima cha dawa yako ya Clean Master ukoroge kwenye hayo maziwa fresh, alafu na utakunywa kutwa mara moja tu kwa siku.
Kijiko cha chai au cha chakula.
Kijiko cha chakula, kijiko cha chakula kutwa mara moja. Sasa inaweza katokea bana mtu ana allergy na maziwa au apendelei, afadhilishi au ni bora maziwa.
Au wengine wanasema kwamba maziwa yanaua nguvu ya dawa kama tulivyozoea.
Ehe, dawa zinazo hizo dawa kama hiyo, hujui kanuni iko vipi?
Ndio.
Maziwa yanakata sumu ya dawa, sio nguvu za dawa.
Sio nguvu ya dawa.
Yanakata sumu ya dawa.
Sawa sawa.
Kwa ndio maana huruhusiwi kunywa maziwa. Lakini pia wataalamu wakaendelea kusema sio kwa maana hiyo, kwa maana kwamba mtu kama anakunywa dawa za hospitalini pia anatakiwa anywe maziwa, isipokuwa atenganishe nusu saa kabla ya dawa au nusu saa baada ya dawa.
Ndio. Baada ya dawa. Sawa sawa.
Umeelewa? Na hiyo inakaja ushahidi ya kwamba kumbe dawa za hospitalini ni sumu, ndio maana wakataza kunywa maziwa, maana itakata ile sumu na ile sumu ndio dawa.
Na maziwa. Ndio dawa.
Umeelewa? Kwa hiyo dawa za asili sio sumu, ndio maana unakunywa na maziwa na inafanya kazi.
Na maziwa. Ndio.
Ndio maana dawa ya asili lishe na virutubisho chenye kulisha na kujenga mwili.
Bila virutubisho.
Kwa hiyo tubaki kwenye pointi kwanza.
Ndio.
Unachukua kijiko kimoja unakoroga kwenye maziwa fresh yakiwa ya moto. Una maamuzi binafsi kuchuja au kutokuchuja, ila kutokuchuja ni bora zaidi. Unakunywa kutwa mara moja tu kwa siku. Lakini pia wale watu ambao hawawezi kutumia maziwa, moja, wana allergy nayo; mbili, hawayapendi harufu yake; lakini tatu, hali ya maisha ni duni, yaani mtu kiasi kwamba hawezi kupata hela ya maziwa, yeye atatumia kwenye maji ya moto tu basi.
Maziwa
Achukua maji ya moto glasi moja yachemka vizuri, akoroge kijiko kimoja bila complication yoyote cha chakula, anywe kutwa mara moja kwa siku.
cha chakula.
Wakati gani ataamua yeye. Siku ya kwanza anywe muda wowote atakao, lakini siku ya pili atajua ni muda gani wa kunywa.
Ndio.
Siku ya kwanza atakunywa mwenyewe anapotaka, akitaka asubuhi, akitaka mchana, akitaka jioni, akitaka usiku. Lakini sina kushauri kwa siku ya kwanza kunywa jioni. Kwa siku ya kwanza sina kushauri unywe jioni, baada ya kutoka kwenye mihangaiko ndio unywe jioni kwa siku ya kwanza. Alafu siku zinazoendelea utaamua wewe mwenyewe unavyopenda unywe muda gani. Sasa kuna mambo ambayo ya kuzingatia mtu anatakiwa afahamishwe, yanaweza kumtokea. Jambo namba moja, jambo jinsi linaweza kutokea, tumbo linaweza kukuuma. Kwa tumbo likikuuma usishangae, ni katika sehemu ya ufanisi wa kazi ya dawa. Hilo namba moja. Lakini jambo namba mbili, unaweza kuwa na hali ya kutoka kama na jasho au mwili kupata moto kidogo. Usishangae, ni sehemu ya dawa. Lakini jambo namba tatu, kupatwa na choo kingi.
Ndio.
Mithili kama ya kuharisha hivyo. Kupata choo kingi mithili ya kuharisha au ukatokea ukaharisha. Na jambo la nne, vinaweza vikapatikanika vyote. Tumbo kuuma, kutoka jasho, kuharisha. Au namba tano, vinaweza visitokee chochote katika hivyo. Umeelewa? Kwa hayo ni mambo ambayo mtu afahamishwe ili ajue kabla hajatumia dawa. Sasa je, mambo ya kuzingatia mengine nini anatakiwa azingatie? Kwamba unapotumia dawa hii hakikisha unakunywa maji mengi sana.
Ndio.
Kunywa maji mengi, kiuchache lita 3 kwa siku. Kunywa maji mengi sana, kula matunda sana, kula mboga mboga sana, kwa sababu ni program ambayo inahusisha katika kulipea kinga ya mwili na kulipea seli za mwili ili kuweza kuwa na nguvu upya na kutoa sumu na takataka mwilini. Kwa hivyo maji, mboga mboga, matunda ni vitu ambavyo vinahusika katika utoaji wa sumu mwilini na ujenzi wa kinga ya mwili. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi kuzingatia katika matumizi ya Clean Master. Wapi sijui itakuwa sijaeleweka.
Hapo tumekuelewa vizuri kwenye matumizi ya hii dawa ya Clean Master. Lakini pia jambo lingine hapo kwenye matumizi ya dawa ya Clean Master, kuna msemo unasema kwamba Waswahili ni watu wagumu sana katika maradhi, kwamba mtu hata akiugua malaria anatembea, Akiugua typhoid anatembea, lakini mwisho wa siku akija kuugua ugonjwa mmoja anakuwa hoi bin taabani. Kwa maana ya kwamba miili ya watu wengi ipo chronic, inashindwa kusense baadhi ya magonjwa. Kwa hiyo inatokea mtu akitumia dawa hii ya Clean Master, kwa sababu inaenda sasa kuacha mwili huru, anaanza kuyaona yale maradhi ambayo alikuwa nayo lakini alikuwa hajui kwamba yuko nayo. Kwa mfano kuna mtu anaweza kutumia Clean Master akwambia, bwana, mimi natumia Clean Master sasa hivi siku zangu hazieleweki, sizioni siku zangu au zinakuwa hivi zinakuwa. Unakuta haya magonjwa alikuwa nayo lakini alikuwa hayajadhihirika. Kwa sababu Clean Master inaenda kusafisha mwili, huenda akaona baadhi ya vitu ambavyo alikuwa navyo nyuma, lakini
Na miongoni mwa kanuni ya Clean Master tunaosema ni kwamba kazi yake nyingine kubwa pia ni kukuonyesha unaumwa nini.
kukuonesha unaumwa nini.
Kwa sababu sometimes mtu unashindwa kumtibu kwa sababu anakwambia kule nyonga anaumwa, kichwa kinamuuma, anasikia sijui tumbo, anasikia miguu inakufa ganzi.
Ndio.
Kwa hiyo dalili zinashabiana. Kwa hiyo unashindwa kujua hii ni kidonda cha tumbo, je, hii ni kisukari, je, hii ni ngiri, sijui tumbo linaunguruma, tumbo linajaa gesi.
Ndio.
Kwa hiyo dalili zinachanganyika. Kwa maana akishatumia ile Clean Master inakutoa mauchafu yote. Sasa ndio itabakia maelezo rasmi.
Ndio.
Kwa sasa hivi najisikia kitu fulani.
Maelezo rasmi.
Hicho anasema sasa hivi ndio anachoumwa.
Ndio anachoumwa.
Kwa hiyo pia ni sehemu mojawapo ya uchunguzi wa mgonjwa kuweza kubainika hasa anaumwa nini. Na kuna baadhi ya watu wanaweza kupata bahati, anaweza kawa anaumwa kumbe ni mchafuko tu wa tumbo. Kwa baada ya kutumia Clean Master akawa amepona.
Ndio.
Kuna ule mchafuko wa tumbo kawa umeondoka.
Kawa amepona.
Si una swali hapo kiongozi?
Hapana, hapo sina swali.
Na umeelewa kuhusiana na matumizi ya Clean Master?
Naam, nimeelewa. Naam.
Na umeelewa vizuri sana. Kwa hiyo hayo ndio matumizi ya Clean Master kwa watu wote.
Nimekuelewa vizuri.
Isipokuwa wale ambao wanataka wana program rasmi ya kupunguza uzito watapewa kanuni nyingine ya ziada ya kuongezea kuhusiana na safari yao hiyo ya kupunguza uzito.
Ndio.
Kwa hiyo atatumiwa, lakini kwa wengine wa kawaida tu, wewe umepokea dawa zako, Clean Master ipo, unatakiwa utumie kwa mfumo na taratibu hizo. Aje mtu akikwambia mimi huko nilipo siwezi nikapata moto, unafanyaje?
Hawezi kupata moto.
Maana anakosa ule moto kuchemshia maziwa, anakosa ule moto kuchemshia maji.
Ndio.
Maana sasa tumeelewa. Tumsaidiaje huyo dokta?
Da, kama hana moto wa kuchemshia haya ndugu yangu, wala hana uwezo wa kupata maji ya moto, kwa sababu inawezekana una moto lakini jirani akawa na moto. Shida kinachohitajika ni kitu maji ya moto, sio moto.
Pia
Sasa je, alipo yeye hakuna uwezekano wa kupata maji ya moto, sio moto.
Kwa hiyo kama itakuwa na hali hiyo, basi sasa akatumia chai ya rangi pale ambayo haina sukari.
Ambayo haina sukari.
Akakoroga ile dawa yake akainywa. Umeelewa?
Ndio.
Na kazi ya dawa ni kutoa sumu na takataka mwilini.
Ndio.
Kwa hiyo tusimamie hapo, nafikiri utakuwa mtu umeelewa vizuri.